الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم لولا أنت ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلا سكينة علينا وثبت الأقدام إن لاقينا. يا رب هيئ لنا من أمرنا رشدا، واجعل معونتك العظمى لنا مددا، ولا تكلنا إلى تدبير أنفسنا، فالنفس تعجز عن إصلاح ما فسد. أنت العليم وقد وجهت يا أملي إلى رجائك وجها سائلا ويدا، وللرجاء ثواب أنت تعلمه، فاجعل ثوابي دوام الستر لي أبدا. أما بعد، إخوة الحاضرين، kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uwezo wake kutuwezesha kufika mahali kama hapa patukufu, mahali ambapo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama amehimiza watu wawe katika sehemu kama hizi. Ndugu Waislam, leo tutazungumzia khutba kuhusiana na madhara ya kusengenya. Na maudhui kama hii, ikhwatal iman, ni maudhui ndefu sana, lakini kwa muda ambao kwamba tuko nao tutazungumzia kadri ya zile ambazo kwamba tumeziandaa, na tutamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutilie taufiki katika jambo kama hili, na tukiondoka hapa insha Allah tuwe ni wenye kunufaika na kunufaisha umma. Siku katika masiku Mtume sallallahu alayhi wasallam alikaa na masahaba wake, akawauliza masahaba, atadruna mal ghiba, munajua kusengenya ni nini? Masahaba kwa kuwa ni mara ya kwanza hili jambo kulisikia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hawakujua, wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndiye anayejua. Na kipande hichi cha kusema Mwenyezi Mungu na mtume wake ndiye anayejua ni kipande muhimu sana katika kila mmoja kukijua kitu kama hichi. Siku yoyote utakapoulizwa kitu ambacho kwamba huna ilmu nacho, hukijui, basi ni sunna useme Allahu wa rasuluhu a'lam. Usilazimishe wewe kutaka kujibu mambo ambayo kwamba hujayasoma na huyajui. Masahaba walivyoulizwa, hakuna watu wasomi katika ulimwengu huu baada ya mitume kushinda masahaba. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyowauliza masahaba, atadruna mal ghibatu, munajua kusengenya ni nini? Masahaba kwa ilmu hii hawajawahi kuipata. Wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio anajua. Hapa ndio kuna uzuri wa mtu anapoulizwa swali ikiwa halijui aseme sijui. Hata malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomfundisha Nabii Adam yale majina, wa'allama Adama al-asmaa kullaha thumma aradhahum 'ala al-malaika Faqala ambiuni biasma'i haula'i in kuntum sadiqin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfundisha Nabii Adam majina ya kila kitu. Wa'allama Adama al-asmaa kullaha. Mwenyezi Mungu alimfundisha Nabii Adam majina ya kila kitu. Hakuna kitu ambacho kwamba sisi twakitumia katika ulimwengu huu isipokuwa Nabii Adam alayhi salam, Mwenyezi Mungu ashamfundisha jina la kitu hicho. Mwenyezi Mungu asema wa'allama Adam al-asmaa kullaha, kisha akasema thumma aradhahum. Hapa kidogo kwa watu wa lugha, ikiwa pengine upitia madrasa ukapitia grama nahu, waweza kujiuliza swali, kwa nini huku Mwenyezi Mungu asema wa'allama Adam al-asmaa kullaha, hi ha udhamiri hii ambayo kwamba ajulisha kwa mwanamke, kisha mbele ikaja thumma aradhahum. Hum yatumika kwa uqala, ha hutumika kwa uqala na isiyokuwa uqala, na asma ni vitu ambavyo kwamba si uqala, majina ni si uqala, imekuja kwa jam'i. Wa'allama Adam al-asma, asma ni jam'u, ndio ikaja thumma kullaha. Kwa nini? Kwa sababu kullu jam'in muannath. Lakini mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema thumma aradhahum, hakusema thumma aradhaha. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumfundisha Nabii Adam majina, alimletea kile kitu chenye uhalisia wa kile kitu. Jina la kitu hichi, hicho kitu chenyewe ndio hichi. Na katika vitu ambavyo kwamba viko pale, walikuweko binadamu, walikuweko hayawani, vilikuweko vitu visipokuwa na roho, zote jamaadati hizi zilikuweko wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimfundisha Nabii Adam. Kwa hiyo huku ikaja thumma aradhahum. Kwa nini? Kwa sababu ya dhawati ya zile vitu zenyewe. Baada ya kuja hizi dhawati ya vitu vyenyewe, ikaletwa taghlibi ya dhamiri ya hum, ambao kwamba ni dhamiri ya uqala, kwa sababu wengi ambao kwamba walikuweko pale ilitumika ni kama watu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomfundisha Nabii Adam, thumma aradhahum ala almalaika, akaonyesha malaika vitu vile au watu wale, malaika wakashindwa. Walivyoulizwa, tuambieni huyu ni nani? Wakashindwa kujibu. Huyu ni nani au hiki ni nini? Wakasema la ilma lana, hatuna ilmu hiyo, hatujui ni nini. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, aliposema la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Kwa hiyo hii ni sunna, mtu anapokuuliza kitu ikiwa hujui useme Allahu wa rasuluhu a'lam. Sasa masahaba walivyoulizwa na Mtume, atadruna malghiba, kusengenya mwajua ni nini? Wale akasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na Mtume ndio anayejua. Na swala lingine linaweza kuja pengine. Sasa ikiwa Allahu wa rasuluhu a'lam, Allahu ni mufrad, Rasul ni mufrad, kisha inkuja a'lam, hapo kwamba hapa ishakuwa muthanna, Allahu wa rasuluhu ni muthanna hii, Allahu wa rasuluhu hawa ni wawili. Ukisema hadha Muhammadun wa hadhani Muhammadani, hadha kitabun wa hadhani kitabani, ilikuwa mafrudhu aseme Allahu wa rasuluhu a'lamani, kwa sababu ni mbili, ni muthanna, hutumika ni uslubu wa lugha ya Kiarabu. Lakini ulama wa nahwu wale waliobobea katika ilmu ya nahwu wanasema kwamba masala ya ismu tafdhil katika mlango wa nahwu wameweka kabisa kulingana na kanuni zao. Kuna mlango waitwa ismu tafdhil. Ismu tafdhil ni kuja jina la kufadhilisha kitu kuliko chengine, inaitwa ismu at-tafdhil, jina la kufadhilisha. Sasa tukisema Allahu wa rasuluhu a'lamu, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanajua zaidi, bimaana sisi hatujui zaidi kushinda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hawakuleta Allahu wa rasuluhu a'lamani kwa sababu katika kanuni za ismu tafdhili, kanuni zake ni kwamba siku zote ismu tafdhili ikiwa ni mujarrad min al wal idhafa, huwa inaletwa kwa tadhkir na ifrad, inaletwa kwa mufrad na mudhakkar, ile ismu tafdhili yenyewe. Unasema hadha afdalu min hadha wa hadhani afdalu min hadhaini wa haulai afdalu min haulai, hutumika katika uslub. Tutoke katika masala ya lugha turudi katika maana ya hadithi yenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyouliza masahaba. Masahaba walivyoulizwa atadruna malghiba, wakasema Allahu wa rasuluhu a'lamu, Mwenyezi Mungu na mtume ndio wanajua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia alghibatu, kusengenya, dhikruka akhaka, Ni kumtaja ndugu yako bima yakrahu, jambo ambalo kwamba yeye yalichukia katika nafsi yake. Lau lile unalolizungumza kumhusu ndugu yako litamfikia jambo lile, basi ataudhika, basi ujue umemsengenya mtu kama huyo, na jambo hilo ni kubwa sana, ni jambo baya sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika masahaba walivyosikia kwamba kusengenya ni kumtaja ndugu yako kwa jambo asilolipenda, akamwambia Rasulullah, afaraaita in kana fi akhi ma aqul, sasa je, ikiwa mimi yale ninayoyasema kumhusu ndugu yangu ni kweli anayo? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, in kana fi ma taqul, ikiwa ni kweli anayo hayo unayoyasema, faqad ightabtahu, utakuwa umemsengenya. Wa illam yakun fihi, sasa ikiwa hana yale unayomsema wewe, wamtaja ndugu yako kwa ubaya, wamsema huyu ni hivi, yule ni vile, lakini ikawa yale unayoyasema ni urongo, hana, unaambiwa faqad bahattahu, utakuwa umemsingizia urongo ndugu yako. Kwa hiyo kwa namna yoyote, ikiwa yale unayoyasema kumhusu mwenzako anayo, umemsengenya, na ikiwa unaoyasema hana, umemsingizia. Njia zote mbili hazipitiki, huna njia kupita huku wala huku, yote ni makosa. Ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran minadh-dhanni inna ba'dha adh-dhanni ithmun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maita fakarihtumuhu wattaqullaha innallaha tawwabur rahim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mumewafuata walioamini. Tukisema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, katika lugha ya Kiarabu, ya ayyuhalladhina, enyi ambao kwamba amanu, wameamini. Kuna tofauti kusema amanu na amantum. Amantum ni mukhatab, hawa ni mukhatabin hawa, lakini ukisema amanu ni ghaibin, hao hawapo. Sasa hapa kuna takdir katika lugha ya Kiarabu, ya ayyuhalladhina taba'tumul ladhina amanu, enyi ambao kwamba mumewafuata wale ambao kwamba wameamini, mitume na masahaba na waja wema mpaka wakati huu. Ndio ile amana Allah, amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubi, mpaka mwisho. Sasa sisi tuwafuata wale mitume, masahaba, waja wema waliotangulia mpaka hii dini hapa ilipotufikia, tumeipokea hii dini. Ina silsila, ina chain. Wewe umeipokea kwa huyu, huyu amepokea kwa huyu, mpaka yafika kwa Jibril, kwa Jibril mpaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa masahaba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya hii kusema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mumeamini, ijtanibu kathiran minadh-dhanni. Sasa hapa hii khitab imekuja kwa kuzungumziwa watu wenye imani, kwa sababu siku zote mwenye imani ukimwambia mawaidha ni haraka na ni wepesi kuyapokea mawaidha yale. Mwenyezi Mungu kusema ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran minadh-dhanni, jiepusheni sana kutokana na dhana. Mwenyezi Mungu amekataza makatazo makali sana kuhusiana na kudhaniana mabaya. Hii dhana iliyokusudiwa hapa ni dhana mbaya, kwa sababu dhana mzuri kumdhania mwenzako mazuri. Ukimuona mwenzako yapita njia hii, mdhanie yuenda msikitini, usimdhanie yuenda maskani kuvuta bangi. Ukimuona mwenzako yuko hivi na hivi, mweke dhana nzuri katika nafsi yako. Sasa Mwenyezi Mungu kusema ijtanibu kathiran minadh-dhanni, jiepusheni sana kutokana na dhana. Kwa nini? Kwa sababu inna ba'dha dhanni ithmun, kwa sababu kuna baadhi ya dhana nyingine ni mbaya, kama ambavyo kwamba baadhi ya dhana nyingine si mbaya. Tumezitaja dhana nzuri, kunao dhanna husnu dhanni na suu dhanni. Hapa tunaizungumza ni suu dhanni, ndio iliyotajwa ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu sema inna ba'dha dhanni ithmun, kwa hakika baadhi ya dhana ni mbaya. Wala tajassasu, wala musichunguzane. Wala tajassasu, wala musichunguzane. Na hili ni jambo ambalo kwamba limeenea katika mujtama leo, kila mtu amchunguza mwenzake kutaka kujua yuko vipi. Wewe sasa hivi Ukifungukiwa kidogo tu, ukianza kupatapata vipesa kidogo, biashara zimeinuka, ataambiwa fulani afuga majini yule bwana. Sasa jamaa hafai kufungukiwa pia. Yule kaa naye mbali bana, ana rumu nzima afuga majini yule, atakutoa kafara yule. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarzuku man yasha'u bighairi hisab. Mwenyezi Mungu amruzuku anayetaka bana. Mifunguo ya riziki haiko kwenye mikono ya binadamu. Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa riziki. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza watu kuchunguzana, wala tajassasu, wala musichunguzane. Kisha akasema wala yaghtab ba'dhukum ba'dha, wala baadhi yenu wasiwasengenye wengine. Wala yaghtab ba'dhukum ba'dha, wala wengine wasiwasengenye wenzao. Hapa kumekatazwa tena katazo baya sana. Angalia katika tajassus, kuchunguzana, na kule katika kukatazwa kudhaniana, hakukuwekwa vikazo vikali kama kwenye kusengenya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye kusengenya amepiga paka mfano kuonesha hili jambo ni jambo baya sana, ni jambo zito sana. Asema wala yaghtab ba'dhukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan, hivi atapenda mmoja wenu kula nyama ya maiti? Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi, nyama ya ndugu yake ambayo kwamba ni maitan. Amekula nyama ndugu yake ambaye ni, wacha kuwa ni maiti. Wewe uletewe kuku hapa mzima, sikwambii binadamu huyo unayemla ni binadamu mwenzako, tena ni maiti, ashafariki, ametoa harufu mbaya. Mimi nakwambia kuku mzima hajachinjwa, mbichi, umekatiwa pande la paja, umebeba kula ibana, waweza kushika ukaila kweli ile? Huwezi kuila. Kwa nini? Kwa sababu roho itachafuka. Sasa ikiwa tabia yako na urfi ya binadamu kwamba hawezi kula kitu kama hichi, basi sheria ndio imekataza kabisa mambo kama haya, mambo ya kula, kwa sababu unapomsengenya mwenzako, yale maneno yanayotoka ndani ya mdomo wako kumtaja yule, ile ni kama wamla nyama yake. Tena nyama ile ni nyama mbichi ambayo imeoza, ina harufu mbaya. Amr ibn al-As, sahaba wa Mtume, siku moja alikuwa na marafiki zake katika matembezi yao, wakapita akapambana na baghal. Baghal ni mnyama ambaye kwamba amezalikana baina ya punda na farasi. Sasa wakizalikana punda na farasi, kuna mnyama azaliwa wa Kiarabu aitwa baghal. Kiswahili nasikia tu kama utumia neno mbagaa. Mnyama huyu Amr ibn al-As alipopita akamuona amekufa, tumbo limefura, wadudu wanamfuata, akawaambia wale marafiki zake, je, kuna mtu ambaye kwamba atapenda kula nyama ya huyu mnyama aliyefariki hapa? Wale wakasema, nani anaweza kumkurubia huyu mnyama? Harufu mbaya, yanuka mnyama, manzi, mabuu wako hapo. Wakasema basi, la an yaakula ahadukum lahma hadha, mmoja wenu kula nyama ya huyu mnayemuona, aisaru ama afdalu min akli lahmi akhihi almuslim, ni bora zaidi kuliko kula nyama ya ndugu yake Muislamu, yani kumsengenya. Sasa wewe hebu fikiria tena, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uslub anaoleta katika Qur'an, ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maitan, hakusema mayitan. Kuna tofauti katika lugha ya Kiarabu kusema maitun na almayitu. Maitun ni kitu kishakata roho, kishakufa, kimeoza. Ile mujarrad wa roho kutoka katika mwili, kile kitu chaitwa maiti. Mayit ni kitu ambacho kwamba hakijafariki. Mimi na wewe ni maiti, ni mayit. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jibril alivyoenda akamwambia innaka mayitun, wewe utakufa. Sote ni marehemu watarajiwa katika ulimwengu huu. Kwa hiyo sisi sote twaitwa mayitun, innaka mayitun wa innahum mayitun, wewe utakufa na wale pia watakufa. Sasa lugha ya Kiarabu Mwenyezi Mungu hakusema ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi mayitan, ambaye kwamba itakufa. Angetumia lugha hiyo kidogo ungekuwa ile nyama siku zote kitu ambacho kwamba hakijaharibika huwa hakikukirihishi, lakini ile kitu kikiwa kimeharibika chatoa harufu, kina wadudu, moja kwa moja hutokubaliana nacho. Mwenyezi Mungu akatumia ayuhibbu ahadukum, hivi atapenda mmoja wenu Kula nyama ya ndugu yake ambayo kwamba amekufa, ni ya maiti. Fakarihtumuhu, kwa mnachukia jambo hili. Ikiwa mnachukia kimaumbile, roho yako yachafuka, wasikia vibaya kuona harufu zile, basi kisheria ndo imekatazwa kabisa, hufai kukurubia jambo kama hili. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alikuwa na bibi yake Aisha nyumbani. Aisha akawa amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hasbuka min Safiyata kadha wa kadha. Yani kawaida kimaumbile, ikiwa mume ana mke zaidi ya mmoja, akikaa katika mazungumzo na mkewe, lazima yule mke atataka kumtaja yule mke mwenzake. Ni wivu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika maumbile ya wanawake. Sasa alivyokuwa Aisha radhiallahu anha amtaja Safiya, mke mwenza huyu Safiya bintu Huyai ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni mfupi. Sasa amtaja, wewe unkwenda kuolea nini mke mfupi namna ile bana? Sisi tuko bana vimo wastani wazuri, twavutia. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Aisha, laqad qulti kalimatan, umesema neno baya, lau muzijat bima'il bahri lamazajathu, lau neno hilo ungelikuwa lingechukuliwa likaende likatiwa kwenye maji ya bahari, maji ya bahari yote angetoa harufu mbaya kwa kunuka. Subhanallah, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehma zake na kwa hikma yake hakujaalia maneno machafu yanayotoka mdomoni yatoka na harufu. Lau ingekuwa binadamu yale maneno anayoyazungumza machafu, ukizungumza neno chafu latoa harufu chafu, kuna mtu kweli angekubali kukabiliana na wewe? Nani angekubali kukaa na wewe ukazungumza? Yeye azungumza machafu ya kutolea wewe harufu chafu, huwezi kukaa naye. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehma zake na kwa fadhila zake ameweka pazia ya sisi kutosikia, lakini uhakika na uhalisia wa hili jambo ni kwamba haya maneno ya kusengenya yana harufu mbaya kama harufu ya mfu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia Aisha, laqad qulti kalimatan, umesema neno, lau muzijat bima'il bahri, lau neno hili litaenda kuchanganywa kwenye maji, litatiwa kwenye maji ya bahari. Wewe hebu niambie, maji ya bahari kitu gani kinachobadilisha maji ya bahari? Mvua itanyesha kunyesha na yote enda baharini, na maji ya bahari yako chumvi vile vile, hakubadiliki kitu. Baharini kwa mapapa masamaki, bahari haitoi harufu, iko vile vile. Lakini angalia, subhanallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia mke wake Aisha, neno hili moja la kumtaja mwenzako kwa ubaya, lau litachukuliwa ni neno moja, laqad qulti kalimatan, neno moja. Hatukusema, Mtume sallam hakusema laqad qulti kalimatin. Hili ni neno moja, lau litachukuliwa likatupwe baharini kwa harufu mbaya iliyonayo, basi maji ya bahari yote yatabadilika kunuka, na maji ya bahari yakibadilika hakuna maisha kwa binadamu, kwa sababu bahari ni moja katika kuimarisha maisha ya nani? Ya binadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkataza mke wake Aisha kwa jambo kama hili. Na ukiangalia hata ndani ya Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna sura ambayo kwamba ameianza na neno wailun isipokuwa sura mbili. Sura Qur'ani nzima yenye juzu 30 kutoka suratul Fatiha mpaka suratul Nas, hakuna sura ambayo kwamba imeanza na neno wailun isipokuwa sura mbili. Na kuna hikma gani Mwenyezi Mungu hizi wailun kuzileta mwanzo wa sura? Wailun lilmutaffifin ya kwanza, na ya pili wailun likulli humazatin lumaza, kwa sababu hizi mbili zahusiana na binadamu. Ya kwanza wailul lilmutaffifin, ole wao wale ambao kwamba wanawadhulumu wenzao katika kupima mezani. Mwenzako amekuja kununua sukari, mchele, maharage kilo moja, wewe ukampunguzia kumdhulumu, basi umeingia kwenye hii neno wailun ambalo Mwenyezi Mungu ndo amefungulia nalo sura. Na ulama wanatuambia wailun maana yake ni uwanja ambao kwamba ni wa moto, ni shimo limefukuliwa, khandak la shimo lenye moto mkali. Hapo kutaingizwa watu maalumu ambao kwamba wamesifiwa na hii sifa ya wailun. Wailun lilmutaffifin, ole wao wanaodhulumu watu katika vipimo. Wapimaji hawa, alladhina idha ktalu ala nnasi wa idha kaluhum, wanapowapimia wenzao, au wazanuhum, au wakiatilia kwenye zile mezani, yukhsiruna, wa wanatia hasara wenzao. Huyu antoa pesa yake kamili anunue bidhaa yake, wewe wampunguzia kipimo, basi ujue umeandaliwa adhabu kali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sura ya pili iliyokuja, wailun likulli humazatin lumaza, adhabu kali itawashukia watu aina mbili hawa. Kuna mtu anaitwa humaza. Hii ni sifa ambayo kwamba yaenda kwa mwanamume na mwanamke. Unasema rajulun humaza na mraatun humaza. Humaza na mwingine ni lumaza. Hawa ni matwins hawa, mara nyingi huwa wanakuwa pamoja. Humaza ni mtu ambaye kwamba apenda kusengenya. Lumaza ni mtu mwenye kutia fitna, kugombanisha wenzake. Ndio tukasema hawa ni matwins kwa sababu akipatikana huyu ashapatikana huyu. Mara nyingi yule anayesengenya mwenzake huwa yuamtia fitna asipendekeze mbele ya watu. Na sengine waweza jiuliza, mimi nasengenywa na nini kwani? Kwa sababu lianna wujudaka yulghi wujudahum. Wewe ukiwe, kuna watu wakiwepo mahali fulani, wengine waonekana si lolote, watu wote macho yao kwa kwako. Sasa sengine ile chuki tu, kwa nini fulani apendwa? Yabidi sasa anze kumtaja, yule bana ni hivi, yule na kusengenya. Ikhwatal iman, kuna sampuli nyingi. Kuna kumsengenya mtu katika maumbile yake. Umemwona mtu Mwenyezi Mungu amemuumba ni kiguru, waanze kuomba, chekitamba lile bana. Mtaani ya jamaa wasema haya bana, chekitamba, angalia angalia, cheki cheki hiyo. Anza kwa moja, mbili. Yule Mwenyezi Mungu amemuumba vile, hakutaka kuwa vile, wala hana khiari ya kutaka yeye mwenyewe kuwa vile. Ni Mwenyezi Mungu amemjaalia. Na maisha bado, maadamu hujaingia kaburini, bado waishi, hujui utamalizika vipi wewe. Au kumtukana mtu katika dini yake, jitu gani lile bana, jitu zushi, jitu mushrik, jitu kafir. Wewe ndugu yangu, wamjua yule mwisho wake utamalizika vipi? Wewe unayemtukana yule, wajijua wewe ni umeongoka? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa a'lam biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu biman ihtada. Peke yake Mwenyezi Mungu ndo anayejua yupi yuko sawa, yupi hayuko sawa. Wewe hujijui mwisho wako utamalizika vipi. Hujijui mwisho, hujijui matendo yako unayoyafanya yamekubaliwa, hayakukubaliwa. Kwa nini ukae wewe shughulika na mambo yako? Kwa nini ushughulike na maisha mwenzako yako hujamalizana nayo? Ikhwatal iman, maudhui kama hii ni maudhui ndefu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kutaja riba, riba kila mmoja anaifahamu. Tukizungumza, tukitaja neno riba, kila mtu ashajua akilini mwake ishagonga, oh, riba ni kitu fulani fulani. Haina haja kuyatawilisha masala kama haya, wakati umeisha huu. Lakini kwa ufupi tu, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema yule mlaji riba kwa kuogopa, yuwajua kwamba hii riba ni haramu, lakini yuwala kwa uchamungu na yuogopa, yuwala kidogo kidogo, dhambi zake ni kama mtu kulala na mamake. Tueni pamoja ikhwatal iman. Huyu ni mlaji riba akiwa yuwajua hili ninalofanya ni makosa na hataki kula nyingi, basi tu asema bonus hizi bana, wacha kidogo, tatubia, Mwenyezi Mungu ni Tawwabur Rahim, tutatubia. Huyu dhambi zake waambiwa ni kama mtu kulala na mamake. Sasa wewe mwenyewe tasawwar, kaa ufikirie, hebu kweli roho yaweza kukupa wewe ukalala na mamako? Moja. Kisha hebu niambie dhambi za mtu kulala na mamake ni dhambi ngapi? Ni gani Sheikh? Sasa ikiwa hii ni riba ndogo kabisa, usiulize ile yule anayekula adhaafan mudhaafa, anayekula riba anazila bila kujali. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna min arba riba, si nyinyi mwashangana hizi. Sasa riba juu ya riba ile wingi zaidi, alistitalata ala irdhi akhihi almuslim, Ni mtu kumwingilia, kumshambulia, kumsengenya ndugu yake Muislamu. Ile dhambi ya riba ile ambayo nyinyi mwaishangaa, mbele ya hii ile si lolote. Inna min arba riba alistitalata ala irdhi akhihi almuslim au ala irdhi almuslim. Riba ambayo kwamba ni mbaya zaidi, dhambi unazozibeba zaidi za riba ni kosa la mtu kumkalia kikao ndugu yake akaanza kumsema fulani ni hivi, yule ni hivi, huyu ni. Siku hizi kuna nasako za kumefunguliwa. Mimi nilikuwa najua kuna sako za matatu peke yake na za mabasi. Siku hizi pia kumefunguliwa sako za vikao kuwazungumza, kuwajaji watu. Hizi ni sako ziko pia, na nasikia hivi karibuni wataka kutolesha uniform zao. Unaweza kujiunga na nini, wanao taratibu zao. Hawa wote wanaofanya hivi wamemweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbali. Wewe kuna mangapi ambao kwamba wafaa uyafanye na huyafanye? Mengi sana, mengi, unao mengi wafaa uyafanye na huyafanye. Ikiwa dhambi ya kusengenya ni kubwa hata kushinda riba, kwa sababu riba imefungamana na mali, dhambi ya kusengenya imefungamana na mtu mwenye mali. Sasa mali na mwenye mali, mbora zaidi ni nani? Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam kuifanya dhambi ya kusengenya ni dhambi mbaya kushinda hata riba? Kwa sababu riba imefungamana na mali, lakini mwenye kusengenywa imefungana na mwenye mali, ambayo kwamba siku zote mali na mwenye mali, mwenye mali ni bora kuliko mali. Tuko pamoja? Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukimalizia siku ya Eidul Adha au Yaumun Nahar, alipanda mimbar akauliza masahaba, ayu yaumin hadha, tuko siku gani hii? Masahaba akamwambia yaumun haram, siku tukufu. Kisikia haramu usifikiri ni haramu ile peke yake. Haram maana yake ni tukufu, ndio ile ukaitwa almasjidul haram, msikiti mtukufu. Na kile kitu kimeitwa haram kwa sababu ya utukufu wake. Ambao sikikaribia ni kitu hakifai kukurubiwa, ni haram. Lakini haram katika lugha ya Kiarabu ina maana ya utukufu, almasjidul haram. Mtume kuuliza masahaba, ayu yaumin hadha, hii ni siku gani? Wala akamwambia masahaba, akamwambia yaumun haram, ni siku tukufu. Ayu shahrin hadha, tuko mwezi gani? Akamwambia shahrun haram, Dhulhijja, tuko mwezi mtukufu. Ayu baladin hadha, tuko mji gani sisi? Wako Madina hapo. Masahaba akamwambia baladun haram, ni mji mtukufu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia fa inna dima'akum, basi mjue ya kwamba damu zenu, kumwagana damu, kuuana, wa amwalakum, na mali zenu kupokonyana, kudhulumiana, wa a'radhakum, na heshima zenu kuvunjiana, kukaa kumsema huyu, kumzungumza huyu, haramun alaikum, zote hizi ni haramu juu yenu. Kahurmati yaumikum hadha, kama ambavyo kwamba ni haramu kufanya maasi katika siku hii, wa shahrikum hadha, na mwezi huu mtukufu, wa baladikum hadha, na mwezi na mji wenu huu mtukufu. Kama ambavyo kwamba ni haramu na ni sehemu tukufu, basi na zile pia ni tukufu kwa wenzenu, ni haramu kwenu nyinyi kuzikurubia. Leo sisi tuna urahisi urahisi, weza kama mtu akaa pale maskani amuona mwenzake ampita nguo chafu, hayo Sheikh, angalia bana maguo machafu, umemsengenya. Dhambi yake haifutwi mpaka umfuate mwenyewe umuombe msamaha, wa ila dhambi ile itabaki siku ya Kiyama, na siku ya Kiyama hakuna kulipana isipokuwa ni kuchukuliwa thawabu zako kupewa yule. Huna cha thawabu, sasa zachukuliwa dhambi zake watiwa wewe. Usione siku ya Kiyama ukitukana mtu na yeye atakwambia mlipize, mtukane. Hakuna. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliuliza masahaba, tadruna mal muflis, manil muflis, mwamjua mtu aliyefilisika?
Masahaba akamwambia mtu aliyefilisika ni mtu mwenye mali, majumba, viwanja, kisha ghafla tu zimemtoka katika milki yake, amefilisika, hana kitu. Akamwambia la, huyo si muflis. Almuflisu man yati yawma alqiyamati bisalat, mtu aliyefilisika ni mtu ambaye siku ya Kiyama atakwenda na thawabu za swala, zakat, sadaqa, siyam, ataenda na thawabu zote. Akifika pale katika kuhukumiwa, mwida anza sasa mmoja mmoja anza kutoka, ya Rab, huyu duniani mimi alikuwa akinitaja vibaya huyu. Kiangalia katika sahifa yake, katika faili yako ikifunguliwa ni kweli. Sasa hakuna na wewe kumtaja vibaya, kitakachofanywa wachukuliwa thawabu zako za swala hizo zaenda kule. Miaka 50 60 wewe waswali unzikosa kwa siku moja. Zachukuliwa thawabu zile, yuwapewa yule. Akiondoka yule ankuja mwingine, ya Rabbi, huyu bana mimi alikuwa akinidhulumu huyu. Kiangalia kwenye sahifa ni kweli, saumu zako zaenda kwa yule, sadaka zako zaenda kwa huyu, haji zako zaenda kwa yule. Amalizika kabisa, filisika, hana kitu kabisa. Listi bado, foleni bado ni kubwa, kuna watu wana mashtaka bado wamdai. Wakuja, ya Rabbi bana, huyu ni hivi na hivi, mimi namdai hajanilipa huyu. Sahifa inkwisha, mema yote yashachukuliwa. Sasa yabidi kwa kuwa hana mema ya kutoa, yabidi apokee madhambi ya wenzake. Yule alienda alilewa miaka 50, dhambi zake za kulewa miaka 50 abandikwa nazo yeye. Mwingine ankuja foleni, ya Rabbi kuna kadha kadha, dhambi zake za uzinifu zote ankuja mbandikwa nazo yeye. Mwingine ankuja dhambi zake nchukuliwa mbandikwa yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema huyu ndio mtu alofilisika. Kufilisika si kufilisika mali, kufilisika ni mtu kufilisika tabia na dini. Ikhwatal iman, ya kuzungumza ni mengi lakini wakati hautoshi. Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya machache. Min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.